Vipi, mimi naitwa Oswald kutokea hapa Nyavuni TV na leo nimezungukia maeneo ya Mbagala Chalambe huku katika tawi la machinjioni la Da Young Africans. Lengo tu ni kuzungumza na wazee wetu wa Yanga ambao kuelekea mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo ya tarehe 25. Na leo nimekutana na baadhi ya wazee wa Yanga, nataka nizungumze nao mambo matatu hasa kuelekea mechi hiyo. Na hapa nipo na mzee Juma Olongo, anataka kuzungumzia kwa namna jinsi wazee wamejipanga kuelekea kwenye mchezo huo. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari zako?
Aisee, Mungu ni mwema, unaendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Mzee, tarehe 25 mnakutana na watani wenu wa jadi Simba Sport Club. Wewe kama mzee wa Yanga unazungumziaje mechi hii?
Kufa tu huyo mtu tumempiga nyumbani kwake, nyumbani kwake tumempiga, tushindwe.
Ndio.
Mgeni akija nyumbani kwako, kitanda unatandika wewe, pakumlaza unamweka wewe.
Ha?
Sasa utangoja nini? Kupigwa tu
Kwa unataka kuniambia kwamba mnampiga?
bila shaka yoyote.
Lakini kumbuka pia na wenyewe wamejiandaa katika mechi hiyo, wanajiandaa na wenyewe kuwaua pia. Wewe unazungumziaje swala hili?
Yeye mgeni anafunga mizigo kutoka kwake kuja kwangu, hata akijiandaa si ananiandalia mimi matengenezo kwangu, kama chai mtoaji mimi, kuna mwingine?
Ha?
Hivyo hivyo tu, hakuna shida.
Ha? Ha?
Pigwa kupigwa tu, tena si chini ya matatu au manne
Kupigwa chini ya matatu au manne lazima alalie.
sana, alalie tu.
Ha?
Kama kosa tulifanya nyumbani kwake tukamtandika yeye, hata huku akija tena ndio kifo kabisa.
Lakini kwa nini umekuwa na ujasiri wa kuzungumzia hivyo, kuzungumza kwamba mechi hiyo unakwenda kupata ushindi?
Nizungumzie, sinamuweza. Tatizo liko wapi? Kwa sababu mtu ukimweza hana shida. Kama mimi sikumweza, mbona nyumbani kwake nimemkung'uta? Wewe unasemaje? Hivi nikupige nyumbani kwako, alafu wewe uje kwangu, mimi nimejiandaa, nina shaka na wewe.
Kwa unataka kuniambia mzee, mechi hii ya tarehe 25 umejiandaa?
Hata wasiwasi. Kupigwa kupigwa.
Lakini kumbuka pia kule wana mpango.
Mpango wao haufai kitu. Huyo anakuja nyumbani kwangu, huyo mgeni wangu.
Huyo mgeni wao.
Mgeni wangu.
Ha?
Si anapanga tarehe. Tumepangiwa tarehe, mgeni nakuja tarehe 25, karibu.
Lakini kumbuka tarehe ilianzia tarehe 8 March, then ikaahirishwa pia ukapanga tarehe 15, sasa hivi imerukia tarehe 25. Unataka kuamini kwamba katika tarehe hizo za kuahirisha kwamba wewe kabisa Yanga mtakwenda kuchukua matokeo kwa Simba?
Kwanza tungepigwa kipindi kile cha kwanza, mechi ile ya kwanza kama ingekuwa imekamilika, kikapu wangebeba kikapu cha kubebea magoli sana, wabebe kikapu cha kubebea magoli.
Juma Olongo, unajiamini nini hasa?
Ndio hivyo hivyo ninavyokuambia, bila ya utani, bila ya maskara, wenye ukweli utaonekana tarehe 25
Tarehe 25 ndio ukweli unapatikana.
sana. Si ameona vitisho Dodoma Jiji tumemfanyaje?
Lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya magoli ambayo ya follow kabisa, lakini refa ameamua kupeta.
Sasa kosa la refa sio langu mimi, hata yeye kama angefanywa yeye naye angepewa yale. Hilo la kocha tumwache kama alivyo, yeye ana nafasi yake.
Kwa hiyo huko yeye ana nafasi yake.
Kocha ana nafasi yake sana.
Lakini wewe unaangalia katika mechi ya tarehe 25. Mzee wangu, na wewe pia unaweza ukadondosha neno lolote kuhusiana na mechi hii ambayo inaenda kupigwa tarehe 25?
Unajua toka siku za mwanzo wao walikuwa wanatuogopa, ndio maana wakairisha airisha, lakini sasa wamefika kilele.
Ndio.
Hiyo tarehe 25 hiyo inasema wewe, wajiandae matano, watake wasitake, lazima wapigwe.
Mzee.
Hivyo hivyo nakwambia, hakuna kubabaisha wala nini, lazima wapigwe,
Kwa maana yake tarehe 25 ni magoli matano.
lazima matano, watake wasitake, hayo wanapigwa pia. Haya mambo kusema sijui refa sijui nini, hii ni siku hiyo, lakini hiyo siku ikifika refa afanye hata wakimleta kutoka Ulaya, wachukue refa wa kwao nini, matano lazima ingie, lazima ingie, watake wasitake.
Ndio.
Wewe utakuja kuona nayo ongea hapo, wote utathibitisha. Mimi naitwa Daniel.
Unaitwa Daniel.
Mimi naitwa Daniel, kwa jina maarufu Madebe.
Kwa jina maarufu Madebe. Mzee Juma Olongo, tumerudi kwako, maana wewe umetuambia kwamba mechi hii kwamba wageni wanakuja, manake wewe mwenyeji lazima utandike na umtandikie mgeni ili aweze kuja kulala, si ndio hivyo?
Naam, ndio desturi zetu wa Tanzania. Oh. Unapoahidiwa mgeni anakuja na anakupa taarifa, nakuja tarehe kadhaa, lazima uandae. Kwa hiyo mimi nimemwandaa pa kulala, pa kunywa maji, pa kukesha, kesho tuagane naye. Kwa hiyo tarehe 25 naona kama iko mwakani. Nilikuwa naomba aje hata leo.
Yaani mzee Juma Olongo unaomba hata leo.
Hata leo waje, tuko tayari bwana. Tatizo liko wapi?
Naomba sasa uniambie, nadhani umeshajiandaa vya kutosha na mechi hiyo unahisi kwa mzee Daniel ametuambia kwamba anayoiona kabisa matano nyavuni. Wewe kama mzee Juma Olongo unatuambiaje? Kuna goli mangapi?
Unajua mzee mwenzio akilizungumza jambo ukilipinga inakuwa kama kuna kasoro.
Ndio.
Mimi naungana na yeye bwana Daniel Goliama Madebe, tuko pamoja na yeye, lakini wewe utaona kwa sababu tumeahidi toka tumeanza huku mwishoni tumepiga matano, jana tumepiga matano, na wewe akija matano,
Kwa hiyo ni mwendo wa mkono.
mwendo mkono mkono tu sana, na tunapiga matano, alafu nyama yake tunagawana matawi yote, tutakwenda chukua Jangwani supu.
Ni mkono wa nyani. Bado unatembea. Ni supu.
Na kila tukimuona mtu tunamsalimia, wewe matano hayo unaona? Ndio salamu zetu hizo. Kuanzia tarehe 25 kuendelea salamu zetu. Jamani matano vipi? Mtu tukimuona mtu wa Simba yote, jamani matano umeona hayo eh?
Lakini itakuwa kama ilivyokuwa awali nani hapo awali kwamba 5-1 labda 5 au hii itakuwa ni 5-0.
Safari tunawapiga 5 bila, watake wasitake. Na wakitoka hapa huko ni fimbo tu kwao. Na tumewaambia kabisa waandae kabisa maturubai siku hiyo.
Ndio.
Asubuhi asubuhi wafunge maturubai yao maana ni Simba. Hakuna salama tena huko. Sababu tukishapiga wale matano wale kule na watasambaratika wote. Na wakifanya mchezo timu inavunjika.
Kwa hiyo mpango wenu ni kuvunja kabisa timu ya Simba.
Hatutaki ivunjike, na ikivunjika mpira utakuwa uchezeki. Sisi tunataka tu wajue huu ni mchezo, utawapiga wa matano wasiende kupigana. Wakienda kule waendelee wajipange upya, waanze tena mwakani. Lakini mwaka huu lazima wapige. Kusema labda utapata ubingwa nini, hiyo uongo, wanadanganya.
Sasa Juma Olongo, tumerudi tena kwako.
Naam,
Unaambiaje sasa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Simba kuelekea mechi hiyo?
mashabiki wa Simba wajipange, wasipojipanga wataondoka na aibu. Lakini la kujipanga, mimi simwambii Simba fanya hiki fanya hiki, yeye aje mchezoni, kwa sababu huyo mgeni wangu mimi na nampokea, aje kwa heshima kwenye uwanja wangu na nimpokee vizuri, aje kubeba mzigo wake wa magoli matano arudi nyumbani.
Bane, hayo ni maneno ya Juma Olongo na mimi ni Oswald kutokea hapa Nyavuni TV ambao nimepata mawili matatu hasa kutokea maeneo haya ya Chalambe katika tawi la ya Young Africans machinjioni. Mimi ninaitwa Oswald, tukutane tena wakati mwingine.